Amen. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapigwe, wapigwe. Wanapigwaje wamekaa? Jamani, wapigwe, wapigwe. Amen. Amen. Basi na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya nne. Hivi ni ya nne? Eh? Kwa kesho Jumapili. Da. Mbona kama zimekimbia sana? Tuongeze ngapi? Mitano tena. Amen. Mungu akubariki sana. Basi namshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya nne. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote. Namshukuru Mungu pia leo kipekee kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Ishinde. Hebu watu wa Ishinde msimame niwaone. Amen. Mkae. Jamani, mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wa Ishinde. Mungu awabariki kwa ujio wenu. Na mimi nilikuwa nasubiri tu. Nisinge kuona mama mchungaji na timu yako, tulikuwa tunapita barabarani. Lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa mama mchungaji tumemuona, mama yetu mkarimu, tumekuwepo Ishinde mara kadhaa. Tumeona neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na tunaamini watu wa Ishinde mna watu wa tofauti kabisa. Mkiwachezea mtakuwa mmechezea bahati. Nasema na watu wa Ishinde, Mungu amewapa neema ya watumishi ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu atawabariki sana. Huyu mama wa Njilo wa wapi? Njoro. Huyu Hamisa huyu. Huyu ndio Hamisa. Watu wa chumba cha maombi, amewakilisha chumba cha maombi kanda ya kaskazini. Chumba chetu cha maombi kanda ya kaskazini. Naona wengine wako live hapa. Eti wako wangapi hapo? 13. Na wao mmoja angetusalimia eti. Haya, njoo uambie nao pia watusalimie. Sogea hapa, sogea. Chumba cha maombi cha kwetu ni cha ulimwengu mzima, mataifa mbalimbali. Na mkiona Peter hapa yupo, manake anaturusha live, na tumekusanyika na watu wa chumba cha maombi wengi kabisa ambao kanda ya kaskazini nimemuona Hamisa unaowakilisha. Hamisa ndo huyo jamani. Huyo ndio Hamisa. Watu wa chumba cha maombi tusiwapunje sana. Huyo ndio Hamisa. Punga mkono Hamisa wakuone. Naomba wawili tu wafungue maiki watusalimie mkutano, watuambie wao wanatupata kutoka wapi. Wanatupata kutokea wapi? Mtanzania mmoja.
Yes.
Tukipata Mtanzania mmoja na mtu mmoja kutoka nje ya Tanzania, alafu waseme na wao wanatupata kutoka wapi. Karibuni watu wa chumba cha maombi, mmoja afungue maiki, Mtanzania na mwingine yeyote kutoka nchi yoyote, utuambie unatupata ukiwa wapi.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Tumefurahi sana, tunawaona kwa kweli mpo live, tunafurahi kumuona Pastor Stefano, Pastor Royce. Mimi ni Mama Pastor Kavea, nipo Arusha. Ninawapenda sana.
Hatujamsikia, anasema nani yeye?
Mimi ni Mama Pastor Joseph Zakayo Kavea.
Mbona umewahi sana bwana kufungua maiki wewe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mama Pastor Kavea, yuko Arusha.
Mwingine kutoka nje ya Tanzania, kama yupo, kama wapo watu kutoka nje ya Tanzania, naomba tusalimie.
Hapa yupo Angela Hamega, yuko Ongwa Venus na yes, kutoka Marekani, Ongwa Venus, Angela Hamega kutoka Kenya. Hebu naomba fungua mic mtusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Angela Hamega, natokea Jinja, Uganda. Nimekuwa nanyi tangu mwanzo wa mkutano. Asanteni sana Bwana, na tunasimama pamoja tunasema makanya kwa Yesu.
Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Tuongeze moja. Haya, mpe Ongwa. Ongwa, karibu, fungua maiki yako useme wewe unatupata kutoka wapi? Basi sawa, tunashukuru. Mungu awabariki sana. Basi warudishie mtambo wao, wanatupata. Angela yuko Jinja, Uganda, lakini mama mchungaji ametusalimia yuko Arusha, kumbe na yeye anatufuatilia. Kwa hiyo nina imani si Ushinde tu na watu wengine pia. Nawashukuru sana watu wa chumba cha maombi, na hawa watu wa chumba cha maombi ndio wanaowezesha pia mikutano yetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana wakiwezesha mikutano kwa maombi na kwa sadaka zao, lakini bado wanafuatilia mkutano huko Makanya. Na ninyi kipekee nawashukuru sana, Mungu awabariki. Tangu tumeanza mkutano tulikuwa hatujazungumza na ninyi. Mungu awabariki sana, tuko pamoja sana. Amen. Na baada ya kusema hayo, karibu sasa kwenye mkutano wetu mzuri leo, ikiwa ni siku ya 4 tangu tulivyoanza, bila shaka mtakuwa mnakumbuka. Na kama mchungaji alivyosema, wakati mwingine huwa nahubiri mkutano wa nje kama semina. Si unajua mikutano yetu ya nje ni mahubiri, lakini wakati mwingine nahubiri kama semina. Nilikuwa nimezungumza na nitaendelea kuzungumza kwamba tutamaliza mkutano hapa kesho na tutaondoka, lakini mtutazamie, tutarudi. Tukirudi tutakuwa ndani, tutakuwa ndani, haijalishi kwa vyovyote vile, lakini tutarudi ndani. Kauli hii niliitamka kule Ishinde mwaka wakati tumeanza kuhubiri Ishinde, niliwaambia tunaondoka lakini tutarudi. Na wakati mwingine tumerudi Ishinde kwenye mazingira yale yale ambayo tulitaka kurudi, na sisi hapa tutarudi kwenye mazingira yoyote. Lakini tutakapoingia huko ndani tutajifunza semina ya maombi, na hasa maombi ya vita, maombi ya kivita. Kitabu hiki mnachokiona, kina ujumbe kinasema jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Kina sura tatu tu. Sura ya kwanza inazungumzia jinsi ya kufichua vitu vya kiroho, maanake jinsi ya kuviweka wazi. Si unajua vitu vya kiroho ni vitu ambavyo vimejificha sana na vina uwezo wa kubadilika kuwa chochote, kwa sababu shetani ni roho, ana uwezo wa kuvaa mwili wowote. Kule Mwanza Shetani alivaa mwili wa nyuki, wakaning'ata nyuki sana, nilishuhudia. Lakini bustani ya Edeni shetani alivaa mwili wa nyoka. Hivi vitu ni lazima uvijue. Unaweza ukawa unaishi nyumbani kwako na vitu vya kiroho vilivyojibadilisha kuwa na mwili wa paka, wa mbuzi na chochote, hata kuku, usijue. Usijue kabisa. Lakini kwa nini tunazungumza jinsi ya kuviweka wazi? Vitu vya kiroho vikishakuwa wazi havinaga kazi ya kufanya nyingine yoyote, vimefichuliwa. Hiyo ni sura ya kwanza. Sura ya pili ya kitabu hiki inasema kumiliki vitu vya kiroho. Kumiliki vitu vya kiroho. Basi umiliki ni tofauti na utawala. Unanielewa eti? Unaweza, sura ya pili inasema kumiliki vitu vya kiroho. Kumiliki na kutawala ni vitu viwili tofauti. Kumiliki, kila mtu unaweza ukamiliki. Unaweza ukamiliki kila mtu. Lakini namna ya vitu ulivyovimiliki unakuwa navyo kwa muda gani? Kuna mtu anasema, jamani, mimi hata nikipata milioni inaisha siku mbili. Huna nguvu ya kumiliki, huna nguvu ya kutawala. Kumiliki unaweza, lakini ile nguvu ya kutawala huna. Huwa tunafundisha pia nguvu ya kutawala vitu vya kiroho. Sura ya tatu ya kitabu hiki inazungumza jinsi ya kupiga uchawi na wachawi katika ulimwengu wa roho. Kumbe kuna namna ya kuwapiga katika ulimwengu wa roho. Hivi huwa tunajifunza tukiwa tumetulia huko ndani. Tunajifunza maombi ya kufichua, tunajifunza maombi ya kurudisha, tunajifunza maombi ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Tutajifunza polepole huko ndani. Kitabu hiki tangu nimeanza kukifundisha na kukihubiri kwa maandiko ambayo tumeyaweka humu ndani na jinsi ambavyo tumemuomba Mungu mpaka leo kina zaidi ya wachawi 1000 tuliowakamata. No, 100, sio 1000. Kina zaidi ya wachawi 100 tuliowakamata kwa njia ya maombi. Na wengine sasa ni wachungaji, wengine ni wamama wachungaji, wengine ni wainjilisti. 100. Tulipokuwa Ishinde tulikuwa tunazungumzia walikuwa wangapi? Kama 90 na tumeongeza. Tumeongeza. Tulivyorudi Tabora, Peter alikuwa namba 100. Peter simama. Huko hapa. Peter alikuwa namba 100. Alikuwa wa 100. Kitabu hiki ukifundishwa ukaomba vizuri kwa imani sawa na neno la Mungu, kwa sababu Mungu anasema analiangalia neno lake ili alitimize, na Mungu sio muongo. Ukibana kwenye kona kwenye uchambuzi wa kitabu hiki ambacho ni jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho, wanatokea tu, wanafichuliwa tu. Jamani, amina. Wengine ni wachungaji, tena wengine ni maarufu kuliko mimi, wachungaji. Juzi nilikuwa Dodoma na nina muda mrefu kabisa sijakutana na kijana wangu Katekela. Nilipokutana naye nikamwambia, umekuwa maarufu kuliko mimi, na ulikuwa unaomba Alikuwa anaomba tu, yani hivyo sebleni mkiwa pale nyumbani, anaomba sebleni. Hata alikuwa amefikia kiwango, kama ungekuwa ni mtu ambaye hujui haya mambo, ungemfukuza. Alikuwa anaomba, akiingia kuomba, mkiingia saa 4 kulala, anaingia kuomba mpaka saa 12, analia tu. Anasema, Baba, napajua kuzimu, nisirudi tena. Baba, nisipotelee mwishoni. Baba, nisirudi tena. Nilikuwa na redio moja kubwa, akifungua ile redio, yani nyinyi mtalala tu. Nyinyi mtalala tu. Halafu mtakuwa kama mnaota kuna mziki unaendelea ndani. Kumbe kuna mtu amefungua mziki bati na anaomba ombi moja mpaka usiku unaisha. Anasema, Baba, kuzimu napajua, sitaki kurudi tena. Wangapi mnamjua Katekela? Sasa na wengine na wengine. Na ndio maana nasema tukiondoka tutarudi, tutafundisha vitu vya kiroho. Naomba tusogee kwa sababu tumebakia na vitu viwili tu